Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada maalum kabisa inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba juu ya fedha, juu ya financial breakthrough, mahali ambapo watu wengi wamepata shida, Wakristo wengi tumeshindwa kutembea katika mpenyo wa kifedha. Na kabla hatujaombea mpenyo wa kifedha, wengi tunaelekea sana kuomba mpenyo wa kifedha kuliko uhifadhi wa fedha. Ni kama vile hakuna mtu ambaye anapata ufunuo wa kuombea fedha yake inapoingia. Imefika mkononi haiombei, ila anaombea ije. Sasa leo Bwana amesema na mimi katika ibada hii maalum kabisa ya uchumi, financial breakthrough, mpenyo wa kifedha, kwamba ni lazima kuiongelea ama kuiongelesha fedha ambayo imeingia kwenye maisha yako ama mkononi mwako ama kwenye akaunti yako, kuongelesha mshahara wako ambao Mungu ameruhusu fanya kazi na uupate. Umeshafika mkononi mwako, nini ufanye? Lazima ujue kuongea na ule mshahara wako na fedha yako na faida kwenye biashara yako. Wengi tumekuwa tukiomba, Baba fungua milango, Mungu ruhusu fedha ije. Ikija tunaanza kuitumia ama tunafanyia mambo mengine, hatuongeleshi ile fedha kabla ya kuanza matumizi yake. Lakini kuna utaratibu wa kuiongelesha fedha. Kuna fedha inaongea na fedha inasikia, ina masikio. Na ndio maana ile fedha inapokuja inajua kabisa ya kwamba 10% sisi ni wa Bwana, 90% iliyobaki ni wa huyu mtu ambaye ameipokea hii fedha. Kwa unapotoa fungu la 10 tayari ile fedha inayobakia, ile fedha ina maelekezo yake. Hayo maelekezo ya 90% yanatoka wapi? Kwa sababu maelekezo ya 10% yametoka kwa Mungu, kwamba chochote unachokipata 10% ni yangu, usiniibie, usije ukaingia kwenye laana. Ukinitolea mimi hii ya kwangu 10 kwa uaminifu, 10% nitamlinda na kumkemea alaye asije akaja akala mazao ya mashamba yako haya 90% yaliyobaki. Hiyo ni ahadi na maelekezo ya 10% ambayo unaitoa, na ndio maana usipoitoa ile tayari unaingiza shida kwenye 90% iliyobakia. Ukiitoa kwa uaminifu 10% ya Bwana, unaanza kuilinda ile 90% iliyobaki. Sasa ile 90% iliyobaki pia inahitaji kuongeleshwa, kupewa maelekezo, kama vile ambavyo Mungu ameitoa maelekezo 10% ile, na wewe hii 90% kwa kuwa ni yako, ni lazima uipe maelekezo kabla hujaitumia. Sio kila fedha inayokuja unaanza kuitumia kabla ya maelekezo, itajitawanya yenyewe inavyotaka. Usipoiongelesha ile 90% iliyobakia ya fedha yako, adui atakuja kuiamrisha na kuiongelesha. Lakini kwa sababu watu wengi hawaelewi ya kwamba ile sadaka ya ile fedha inayobaki baada ya sadaka fungu la 10, ile fedha inayobaki 90% ni ya kwako na inabidi ipate maelekezo kutoka kwenye kinywa chako. Isipopata maelekezo kwenye kinywa chako, kwa sababu yenyewe ina masikio na inasikia, itapata maelekezo kwenye upande wa giza, kwenye kinywa cha adui, na itasambaratishwa, itaambiwa toka, muondoke huyo mtu. Pesa itauliza tumuondoke kwa njia gani? Ambia tulieni, anaandaa tukio. Ghafla unajikuta unahitaji kwenda hospitali, ghafla unahitaji na wenye madeni wanakutafuta, ghafla unahitaji na hiki, uhitaji unakuja, kwa sababu ile fedha inaamrishwa iondoke kwako. Kwa hiyo leo nataka tujifunze kitu kikubwa sana kwa habari ya fedha kusikia. Fedha kusikia. Na mtu mmoja anaweza akajiuliza, fedha haina uhai, inasikiaje? Nataka nikuongeleshe kupitia Biblia. Maandiko yanasema hivi katika kitabu cha Marko sura ya 11 mstari wa 12. Biblia inasema hivi: hata asubuhi yake alipotoka Bethania aliona njaa. Akaona kwa mbali mtini wenye majani, akaenda ili labda aone kitu juu yake, na alipoufikiria hakuona kitu ila majani, maana si wakati wa tini. Akajibu akauambia, tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako. Mtu asile matunda kwako. Wanafunzi wake wakasikia.
Yesu anaongea na mtini, anaambia kuanzia leo hata milele mtu asile matunda kwako. Angalia, anaongea na mtini. Mtini hauna mdomo, lakini una masikio katika ulimwengu wa roho, kwamba unasikia ya kwamba neno linasema hivi kutoka kwenye kinywa cha Yesu. Yesu alikuwa anatufundisha ya kwamba unaweza ukaongea na kitu kikakusikia. Unaweza ukaongea na TV yako uliyoinunua kwamba we TV hutaungua, hutaharibika. Unaweza ukaongea na ofisi yako kaambia we ofisi hautafilisika. Unaweza ukaongea na biashara yako kwamba we biashara leo utafanikiwa. Hasa kwa kuwa hatujui kwamba vitu vina masikio katika ulimwengu wa roho, na ndio maana hatuviongeleshi, tunasubiria kuwaongelesha wanadamu wenzetu tukiamini ya kwamba hawa ndio wanaosikia, hawa na masikio. Lakini Biblia inaeleza kwa habari ya vitu kusikia. Wale wanafunzi wake Biblia inasema walisikia. Mimi sijui walikuwa na maswali gani kwamba hivi Yesu anaongea na mtini, sijui walikuwa na maswali gani, lakini wakasikia. Na waliposikia, mimi sijui walikuwa wanawaza nini baadaye, lakini unaona baadaye waliporudi kwenye ile sura 20 mstari wa 20, Biblia inasema na asubuhi walipokuwa wakipita waliona ule mtini umenyauka toka shinani. Petro akakumbuka habari yake akamwambia, Rabi, tazama mtini ulioulaani umenyauka. Mtini ulioulaani umenyauka. Yesu akajibu akamwambia, mwaminini Mungu. Mwaminini Mungu. Yaani ili uweze kuziongelesha fedha zako lazima umwamini Mungu, kwamba vitu visivyo na uhai wa kibinadamu vina masikio. Mwaminini Mungu. Nataka hata wewe uniambie, unaweza ukaiamini fedha yako kwamba inaweza ikasikia ukiongelesha? Mwamini Mungu, mwamini Mungu. Hata visivyo na masikio vitasikia. Mwamini Mungu. Amini nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo yasemayo yametukia, yatakuwa yake. Kwamba kumbe kuna namna ambapo unaweza ukaamini kwa habari ya mlima. Mlima ni kitu pia kisichokuwa na masikio, ambacho hakiwezi kusikia kwa macho ya binadamu, kwa masikio ya kibinadamu, lakini kina masikio ya kiroho ambacho kinaweza kusikia. Mlima unaweza ukausikia, ukasikia sauti na komandi kutoka kwa mtu kwa jina la Bwana. Kwa sababu hiyo nawaambia, yeyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba yametokea, nayo yatakuwa ya kwenu. Lakini hapa nasema hivi, mstari wa 23, amini nawaambia, yeyote atakayewaambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa ya kwake. Asione shaka kwamba mbona huu ni mlima. Unasikiaje? Sasa nataka nirudi. Yesu kama aliweza kuongelesha mtini, na wewe unaweza ukaiongelesha fedha yako ipate matuo. Fedha yako unayoiweka kwenye account iambie, we fedha hautatoka. Utakaa hapa kama hifadhi. Utakaa hapa mpaka siku mimi nitakapoamua kukutumia, si kwa ajili ya uhitaji, bali kwa ajili ya plani fulani. Imefika kipindi watu wanaona ni bora wacheze ile michezo ya kuhifadhia na hela, kwamba wakikaa nazo hazikai. Ndio anaweza akapata hela hiyo, ikipata mzunguko inakuja kwake anaipata. Lakini kimsingi hiyo ni njia za kibinadamu. Njia za kiroho ni kuisemesha hiyo fedha ikae kwenye hiyo akaunti yako, kuisemesha hiyo fedha isiondoke. Ina masikio hiyo, inasikia. Isemeshe, iongeleshe. Leo nitaenda kuomba kwenye akaunti yako, na nitataka leo ufanye mambo mawili. La kwanza, kwenye fedha ulio nayo nataka uchukue sadaka ya kuombea akaunti yako. Halafu fedha inayobakia nataka uiweke kwenye akaunti yako, iwe ni akaunti yoyote ile ambayo unaijua wewe, iwe ni ya kwenye simu, iwe ni ya kwenye benki, ama nyumbani kwako, hata chini ya mto, chini sio ya kabati, sio nini, mahali unapohifadhi weka. Halafu sehemu ya ile fedha umeipeleka tayari kama sadaka, sehemu inayobakia nataka uiweke. Mimi ninaomba kwa habari ya hiyo fedha ipate matuo, ikae, itulie hapo, na kuhakikishia haitatumika, hakutakuwa na sababu za kutumia, kwa sababu shetani huwa ananyanyua sababu. Nataka na wewe uiongeleshe wakati unaiweka. Mimi ninaomba Mimi nitaomba kupitia ile sadaka utakayoiachilia, lakini nataka wewe uombe unapoiweka ile fedha, ama kwenye M-Pesa, Tigo Pesa na mambo mengine, benki za unapoenda kuiweka, hata kama naituma, uiongeleshe kabla hujaituma, waambie we fedha utatulia na kupata matuo, hautakuwa na sababu ya kuchukuliwa. Utulia hapo, tulia kwa Bwana, uwe mpole kabisa, ukae kwenye akaunti. Nataka nikuhakikishie, utaona tofauti ya fedha uliyoiongelesha na tofauti ya fedha ambayo hukuiongelesha. Nataka uje utoe ushuhuda juu ya fedha uliyoiongelesha imekaaje, ukipata ulinganifu na fedha za nyuma ambazo ulikuwa hauziongeleshi zilikuwa zinakaaje kwenye akaunti yako. Ukute muda mwingine zinapita tu. Kuna watu fedha zinapita, ni barabara, zinafika zinaondoka. Mshahara unaingia asubuhi, jioni umeisha. Unauliza nani ameuiba? Ni wewe umeutumia. Fedha zilikuwa hazijaongeleshwa, zinapita. Lakini leo umepata elimu, maarifa kutoka mbinguni. Ongelesha fedha yako kama Yesu alivyoongelesha mtini. Kama aliwaambia unyauke ukanyauka, angeweza kuambia kuanzia leo utazaa pasipo kukauka, na ungezaa, kwa sababu kilicho unyausha ni neno na kingeweza kuunyanyua ni neno. Kwa hiyo nataka mtu mmoja aongeleshe fedha yake, halafu uiongeleshe pia na akaunti yako, uiongeleshe mahali pale, uiongeleshe, kwa sababu fedha inasikika, inasikia na inaweza ikachukuliwa kwa kuambiwa. Ndio maana wanalalamika, kuna chuma ulete, fedha yangu nimeiweka imeondoka. Sio kwamba imeondoka, kulikuwa kuna kitu cha ajabu sana kilitokea miezi kadhaa iliyopita. Mtoto wangu mmoja wa kiroho akaja akanilalamikia na akaniambia, mimi sijui kwa nini sipati nani fedha, sipati fedha. Nikamwambia sikia, unapataga fedha lakini ukiziweka kitandani umeingia kuoga unarudi hazipo. Akashangaa, akasema ilishawahi tokea. Nikajiuliza hivi imeenda wapi? Nikajua labda nimeipoteza ama ni akili yangu. Nikaambia ilichukuliwa ikaondoka, iliitwa huko ilikoitwa ikaondoka. Nikaomba naye nikamwambia, sasa mimi ninaomba, nataka kuirudisha ile fedha. Tukiwa kanisani nikaomba naye. Nilipoomba naye, ajabu kubwa sana, aliporudi nyumbani akaikuta hela imerudi. Akakuta na hela nyingine ambazo alikuwa amezipoteza muda fulani zimerudi. Alishangaa sana. Ni jambo la kushangaza sana, lakini halijatoka nje ya ahadi za Bwana wala halijatoka nje ya Biblia, kwa sababu Yesu mwenyewe alisema vitu vikatokea. Unaweza kuiongelesha fedha yako ikasikia, ilipokuwa imeibiwa ikarudi. Ndio maana wachawi wanaongelesha fedha zilizopo kwenye draw yako na zinaondoka wakati unaendelea kufanya biashara, zingine zinaondoka, unauliza zinaenda wapi? Ziliondoka kwa kuongeleshwa. Usije ukasema ni chuma ulete imefanya nini. Yes, ni mtu ameita, mchawi ameita. Ni wewe pia utakayezituliza hizo fedha na kuambiwa we fedha hautachukuliwa na wachawi, hutachukuliwa na giza, utatulia. We fedha hautatengenezewa mazingira ya kuondoka. Muda mwingine unapoziombea fedha zako unazuia na matatizo mengine. Matatizo mengine yanakuja kwako kwa ajili ya kuchukua fedha, lakini utaenda utakaa hospitali siku nzima, imradi hela iondoke, imradi hiyo fedha iondoke. Maombi haya ya financial breakthrough, maombi haya ya uchumi nitaendeleza naye. Nataka unielewe kabisa, kwa sababu kuna uchumi wa mtu aliyeokoka, aliyemjua Mungu. Kuna mtu wa mbinguni anayejua kanuni za uchumi, lakini pia kuna uchumi wa mataifa. Mimi siwezi kuongelea kwa sababu mimi sio mchumi, lakini kwa ulimwengu wa roho, mimi kama mtumishi wa Bwana na elimu ya uchumi wa kiroho, sina elimu ya uchumi wa dunia hii. Kwa nataka nikuongeleshe leo na iongelesha akaunti yako. Ile fedha ambayo unaichukua kuiachilia kama sadaka, uichukue sadaka iliyo bora, mwambie Mungu ninaiweka kama mbegu. Halafu utaona jinsi Mungu atakavyofungua ushindi kwenye fedha iliyobakia. Nataka niombe. Baba, tunakushukuru sana katika jina la Yesu kwa ajili ya ibada maalum kabisa ya uchumi. Mungu liye hai, asante kwa ajili ya kuwafundisha watoto wako, nami pia umenifundisha, na kwa habari ya neno uliloliachilia kwa ajili ya watoto wako, wamesikia nami nimesikia. Mungu liye hai, asante kwa ajili ya financial breakthrough, upenyo wa kifedha unaenda kuachilia kwa watoto wako hawa, lakini kwa hifadhi ambayo Mungu unaenda kuiweka kwa watoto wako hawa. Mungu liye hai, ninaitazamisha ile akaunti ambayo mtoto wako ameiweka, ile fedha mahali alipoiweka, ninaiongelesha ile akaunti kupitia sadaka anayoenda kuiachilia. Ninatamka kwa jina Jina la Yesu, sadaka hii inapopokelewa kwenye kiti chako cha enzi na kiti chako cha rehema, iwe manukato, sadaka yenye kukupendeza we Mungu wa kweli. Ninaomba maneno haya ambayo ni roho tena ni uzima, yakalete uzima kwenye akaunti ya mtoto wako huyu, na wala haitachukuliwa tena ile fedha kwenye hifadhi yake. Ninatamkia baraka hifadhi za mtoto wako huyu, ninatamkia matuo kwenye akaunti zake, fedha utakayoiachilia na kumbariki Mungu aliye hai. Baada ya kutoa ile 10%, Mungu aliye hai mpe neema ya kuhifadhi ile 90% katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, asante kwa rehema na neema, sifa na heshima vyote ni vya kwako. Amen. Wakati naomba hapa, Roho Bwana alikuwa akinielekeza, ananiambia kwamba kama unahifadhi fedha mahali tulipoombea, lakini ukahifadhi na fungu la 10 pale, unaharibu. Hakikisha kwamba fungu la 10 umelitoa, hii tunaiombea ile 90%. Hakikisha hauitumii fungu la 10. Utakapotumia fungu la 10 kwa uhakika wake, hata ile fedha uliyohifadhi na tukafanya maombi haitapata ulinzi tena, itaondoka. Kwa hiyo ulinzi, hakikisha umeitamkia sadaka yako 90, 90%, lakini ile 10% huo umeitoa. Mungu wangu akubariki sana. Unaongea na mimi Pastor Myamba. Utaishika sadaka yako sasa kwa ajili ya kuitamkia hifadhi yako, na utaiachilia kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Amen.